Tamani funguka. And that's what you did to me. Yote.
Ikiwa bado hujafahamu hii ngoma, basi niko kwa ajili yako kukuelewesha kile ambacho msanii Harmonize amekikusudia kwa mpenzi wake Kajala. Nitaubeba ni maneno ambayo yana maana kwamba kujitolea kufanya lolote kwa ajili ya mpenzi wa Harmonize ambaye ni Kajala. Ndio maana msanii Harmonize anakuambia kwamba yuko tayari kubeba msalaba wa mateso popote uendapo, ilhali unafika salama. Wimbo wa video hii imefanyika kule Zanzibar katika Luxury Resort na Villa moja kali sana, ambapo msanii Harmonize ameonekana kutokea katika moja ya bungalow ambayo ni kali sana, iko kule Zanzibar. Sitaki niongee sana, Harmonize anaanza kwa maneno haya hapa, anakwambia imagine uko jangwani, umepotea mchana, jua kali, unapokwenda upajui na ulipotoka upajui, alafu mara pa ngamia mbebaji anatokea na kukushusha mzigo uliokuelemea. Pole na safari kiasi afadhali. Inakuwaje hapo? Msanii Harmonize anajaribu kuonyesha kwamba alikuwa na matatizo sana kipindi cha nyuma. Kila mtu anafahamu kwamba kuna kipindi msanii Harmonize ali lose control hadi mashabiki wake wakasema kwamba Harmonize anaboa, kila siku kuomba misamaha tu, kila siku kumposti Kajala. Ndipo msanii Harmonize leo ameamua kutoa hisia zake kwa mashabiki zake na kutunga ngoma ambayo inaitwa Nitaubeba. Msanii Harmonize ameonyesha kile ambacho Kajala amemfanyia katika maisha yake, naye yuko tayari kufanya chochote ili kuonesha kwamba Kajala anakuwa na furaha. Ndio maana ngoma inaitwa Nitaubeba. Msanii Harmonize hakuishia hapo, ameendelea kwa kusema kwamba umeonyesha maana ya upendo si kwa maneno bali kwa vitendo. Umeridhika na nilichonacho na siku nikikosa tunalala. Huenda msanii Harmonize kuna wakati alipigika sana, kama unakumbuka kipindi ambacho anamvisha pete Kajala, Harmonize alisema kwamba kuna kipindi ambacho alikuwa hana nyumba, bali Kajala alimuhifadhi, na kitu hicho Kajala hakuwahi kuzungumzia sehemu yoyote, bali ilikuwa ni siri kati yake yeye na Kajala. Harmonize anamalizia ngoma yake kwa kusema hivi: before I close my eye, namwomba Mungu akulinde na kusimamie, wewe ndiyo pacha wangu mie. Ndipo msanii Harmonize anaonekana kuwa katika location kali sana akienjoy penzi na Kajala. Ngoma imekuwa kali sana kwa sababu imehusisha Harmonize na Kajala, kitu ambacho kimekuwa surprise kwa mashabiki wengi, ambapo kwa mara ya kwanza wanamwona Kajala akiwa na picha moja na msanii Harmonize. Iangalie hii video kisha unaambie ni kitu gani ambacho umekiona kipya kwa msanii Harmonize.